Walipataje sare? Friday kwa upande wa klabu ya Simba, huo ndio hiyo ndo kauli mbiu yao, lakini kuelekea mchezo huo kuna wachezaji hawatokuwepo. Sasa wanakwenda kukosekana vipi kuhusiana na Friday? Walipataje sare, itawezekana? Sasa hapa ninakwenda kukuangazia majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya Singida Big Stars. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Kabla sijaelekea huko, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo hapo kesho. Tunafahamu ni mechi ngumu, ni mechi ambayo haitakuwa rahisi. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba watahitaji utulivu, watahitaji vitu vingi licha ya baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana. Na hapa moja kwa moja nikutajia orodha hii. Golikipa Ali Salim, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba kutokana na masuala ya kiufundi kutoka kwa mwalimu, golikipa huyo namba 3 anaendelea kukosekana ndani ya kikosi. Huenda pia wengi kwa wanatamani siku moja waweze kumuona langoni, lakini ndio hivyo, mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wake. Israeli Patrick Mwenda goliki, kwa upande wa beki huyu naye pia hali yake imekuwa haiko fiti moja kwa moja. Kwa hiyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba atakosekana. Wakati huo Kennedy Juma naye pia atakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo kuwa kwenye ubora wa hali ya juu pale ambapo anakuwa anapata nafasi. Mkongwe ndani ya kikosi hicho Erasto Edward Nyoni, kama kawaida kwa upande wa mwalimu hajamuorodhesha kwenye orodha, hasa pia kutokana na masuala ya kiufundi. Tunafahamu angalau sasa hivi umri wake umeenda, tunaweza tukasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kutokupanga kwenye michezo hii ni kutokana na umri wake. Jonas Gerard Mkude naye pia anaendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba. Tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye akipata nafasi kuna vitu angalau anavyoonyesha, lakini kutoka ndani ya klabu ya Simba anaeleza kutokana na masuala ya kiufundi na hali yake pia haipo shwari. Peter Banda licha ya kurejea na anaendelea kufanya mazoezi kama kawaida. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba hajaorodheshwa kutokana na masuala ya kiufundi. Ni kweli yuko fit, lakini bado hajawa moja kwa moja kwamba anaweza akapambana. Wakati huo Moses Phiri, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba yupo fiti, lakini kutokana na masuala ya kiufundi huenda asitumike moja kwa moja kwenye mchezo mbele ya Singida Big Stars, labda kama kutakuwa na mabadiliko hapo baadaye kwa upande wa mwalimu, kama anaweza kuona kwamba akaweza kubadilisha mtu ambaye kamweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika na yeye pia akatumika. Lakini taarifa kuhusiana na Henock Inonga, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Henock Inonga kuna asilimia 50/50 kuweza kutumika kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya Singida Big Stars. Hii itafuatana pia na hali yake namna ambavyo itakavyokuwa. Kwa upande wako, majina ndo hayo ya wachezaji ambao watakosekana. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hao kitawafanya wanasimba wasifurahi hapo kesho? Na ile kauli mbiu ya walipataje sare ikawa kwa upande wa Singida wakaweza kuonyesha kwamba namna hii ndivyo ambavyo tulipata sare. Toa maoni yako nami nitayapitia. Nikuombe tu subscribe tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa taarifa nyingineyo.